أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول سبحانه وتعالى: فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الذين هم عن صلاتهم ساهون. Ndugu zanguni, tuko na aya hapa katika sura miongoni mwa sura za Qur'an, naitwa Suratul Maun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawailul lilmusallin, fawailul lilmusallin. Hajasema fawailul litarikina salata, amesema fawailul lilmusallin. Fawailu adhabun alimu au wailun wadin fi jahannam, jahannam yastaghithu ila Allahi kulla yawm 400 marra. Wailu ni adhabu kali. Katika baadhi ya kauli kwamba alwailu ni jangwa ndani ya moto wa Jahannam, yani sehemu ndani ya moto wa Jahannam. Ile Jahannam kila siku inaomba kuokolewa na sehemu hiyo mara 400, na ni sehemu ndani ya moto wa Jahannam, lakini hata Jahannam wenyewe yaiogopa sehemu hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema adhabu hiyo itawathibitikia wale ambao wanaswali. Hakusema adhabu kali itawathibitikia wasioswali, bali wenye kuswali. Kwa hiyo lazima kila anayeswali atafute adhabu hii ataipata kwa sababu gani na ataiepuka kwa sababu gani. Kiwa unaswali halafu bado unaahidiwa adhabu kali, ndio mlevi anatumia kauli hii asema, mimi bwana siendi msikitini kwa sababu katika Qur'ani Allah amesema fawailu lilmusallin, hakusema fawailu lilsharibina alkhamri, hakusema adhabu kali kwa wenye kunywa pombe, kasema adhabu kali kwa wenye kuswali. Akaacha kumalizia ile aya alladhina hum an salatihim sahun. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaahidi adhabu kali kwa wenye kuswali, lakini anasema alladhina hum, watu hawa ambao watathibitikiwa na adhabu, Ni wale ambao an salatihim, kutokana na hizo swala zao, sahun, ni wenye kuzisahau. Hii sahwi ni sahwi ya namna gani? Ni kusahau swala kwa vipi? Imetafsiriwa asahun kwa tafsiri tatu, yabidi tuzifahamu tafsiri hizo ili tuepukane na adhabu hiyo. Ndugu zangu, kusahau kwa kwanza ni idhaatu salati an waqtiha, kuipoteza swala ukaitoa katika wakati wake. Swala alfajiri inajulikana wakati wake, lakini namuona mtu anakuja kuswali baada ya jua kuchomoza. Na swala ya dhuhuri pia inajulikana wakati wake, mtu anakuja kuiswali wakati umeshatoka. Na swala nyingine, kuitoa swala katika wakati wake ni kusahau, kuisahau swala kwa kwanza huko. Kuisahau swala kwa pili ni kuzipuuza wajibati zake, mambo ya wajibu yaliyo ndani ya swala. Kuna arkanu swalati, wajibatu swalati, sunanu swalati. Kuna nguzo za swala, kuna wajibatu swalati, halafu kuna sunna za ndani ya swala. Sasa wailu ya pili au adhabu ya pili au kusahau kwa pili ni kwa wale ambao wanapuuza wajibati za swala. Kwa mfano, mtu hatulizani ndani ya swala, anarukuu kweli, ni nguzo ya swala kurukuu, lakini wajibu wa kurukuu lazima atulie. Yusalluna kaddik yankuluna, wanaswali kama jogoo, wanadonoa. Mtu anasimama kwenye swala, atasoma Suratul Fatiha pale, atalazimika kutulia na sura nyingine, lakini yakirukuu anarukuu kama kuionja tu rukuu, kama kudonoa punje moja ya mahindi na kurudi. Hatulizani ndani ya swala, kwenye rukuu, kwenye sijida, kwenye itidali. Mtu anatoka katika itidali kabla hajasimama, mgongo haujasimama kisawasawa, tayari anakimbia katika kurukuu. Ndio katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anaswali miaka 70, kumbe swala yake haijakubaliwa kutokana na kwamba hakuna tumaanina ndani ya swala, wajibati hazitimizi, au katika sijida zake hatulii, ikawa yeye swala zake ni za kukimbizana. Ni kusahau kwa pili huko. Kusahau kwa tatu ni adamu hudhuri alqalbi fi salati, kule kutohudhurisha moyo katika swala. Yusalli jasaduhu, anaswali kiwiliwili, kiwiliwili tu ndio kinaswali, lakini yeye mwenyewe hayupo, yuko kwenye biashara huko, anapanga mipango yake ya biashara. Bali kuna wengine kwa masikitiko makubwa wanapanga maasia ndani ya swala, akiwa amesujudu, akiwa amesimama pale, hasa kisimamo kikiwa kirefu, anapanga mipango ya kumwasi Allah au anapanga mipango ya biashara zake huko. Yaani kiwiliwili peke yake ndio kimesimama pale, lakini yeye mwenyewe hayupo, yuko kwingine kabisa, anapanga mipango ya shughuli zake, ametoka ndani ya swala, yuko na fikira nyingine mno za mbali mno, mbali ya swala. Hashughulishwi na kuhudhurisha moyo katika swala yake na kuyatafakari yale ambayo anayatamka ndani ya swala. Wala dhikrullahi akbar, na utajo wa Allah ni mkubwa mno ulioko ndani ya swala. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya mambo yote tujitahidi tutahadhari nayo, tutahadhari nayo. Kuitoa swala katika wakati wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwa hakika swala imekuwa kwa waumini Ni ibada au faradhi ambayo ina wakati wake maalum, haitakiwi kutolewa ndani ya wakati ikaswaliwa nje ya wakati. Halafu pia kupuuza au kutozingatia wajibati za swala, ikawa mtu unakimbizana ndani ya swala, hupati utulivu katika rukuu, katika sijida, katika itidali, unakimbia. Jambo la tatu, kuepuka kuhudhurisha moyo ndani ya swala, ikawa mtu amesimama hapa kiwiliwili tu, lakini uko mbali, uko sokoni, uko safarini, uko wapi, nyumbani kwake, uko anapanga mipango yake, na wengine sasa wakipanga maasi ndani ya swala. Tutahadhari na mambo kama hayo, ili swala zetu zikubalike na ziweze kutimiza malengo ya swala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar, hakika swala inaposwaliwa kisawasawa, basi humzuilia mwenye kuiswali na mambo yote maovu na mambo mabaya, munkarati, aibu, nini, mambo mengi ya fedheha na nini, mambo mabaya ambayo yanakatazwa, unapata nguvu ya kuyaepuka wewe. Aqulu.